Mheshimiwa Waziri Mkuu, lengo la msaada huu ni kwa ajili ya kuongeza tija na uzalishaji wa mazao ya chakula hasa upande wa mahindi na zao la mpunga. Lakini pia tunakusudia kuongeza matumizi ya virutubishi kutoka virutubishi 24 hadi kufikia virutubishi 50 kwa hekta moja kama azimio la Maputo na Malabo linavyosema. Lakini pia lengo ni kuhakikisha nchi inajitosheleza kwa chakula na ziada tuweze kuuza katika maeneo mengine ikiwa ni pamoja na kuziuzia nchi nyingine jirani yetu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, sasa hivi hali ilivyo katika nchi yetu, uzalishaji kwa upande wa hekta moja, upande wa mahindi ni uzalishaji wa tani 1.7 na lengo tunataka tufikie tani 3 kwa hekta moja. Lakini kwenye upande wa mahindi sasa hivi kwa hali ilivyo nchini, uzalishaji ni tani 4 kwa hekta moja, ambapo kuna baadhi ya maeneo ambayo yamefanya vizuri katika sehemu hasa ambazo tumejenga skimu za umwagiliaji ambazo zimeweza kufikia tani 7.2 mpaka hadi tani 8.2 kwa hekta. Kwa hiyo mpango mkubwa ni kuongeza matumizi ya mbolea ili tuweze kufikia hizo tani ambazo zimefikiwa katika baadhi ya maeneo nchi nzima.
Yara najua inafanya kazi kubwa nchini, inatumia fedha zake nyingi kwa kufanya shughuli ya mbolea, lakini leo wameamua kwa makusudi wawatunge mkono serikali kwa kuwasaidia hao wakulima wadogo. Kwa niaba ya serikali naishukuru vile vile kampuni ya Yara kwa maamuzi yenu, maamuzi ambayo sisi serikali tunapokea kwa mikono miwili, kwa sababu sasa ndo tunaona kilimo tutaanza kwenda nacho kwa kasi zaidi. Na hii lote ni ule mkakati wetu wa kufanya kazi sana. Liko jambo mtakuwa mmejifunza kwamba Watanzania sasa tumebadilika, kila mmoja anafanya kazi, lakini mkajifunza kwamba eneo hili lina shida kidogo, kwa hiyo mnahitaji kuunga mkono. Kwa kitendo chenu cha kuunga mkono, sisi tumefurahi sana na tunawashukuru sana sana sana.